Naitwa Philemon Josephat Kiemi, ni mkurugenzi mtendaji wa kijiji cha Nyuki Company Limited ambao makao makuu yake yako hapa Kisaki. Kwa ujumla ni kwamba mimi nimezaliwa hapa na baada ya kumaliza masomo yangu katika chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine na kupata maarifa mengine ya ufugaji wa nyuki katika dunia, nimeamua kurudi kijijini kwetu kuja kuongoza wananchi katika safari ya maendeleo. Katika kufanya kazi kuna changamoto ambazo zinajitokeza. Moja, naomba watu waelewe wote kuwa hakuna mgogoro ambao upo kati ya mwekezaji wa kijiji cha nyuki na wananchi. Kulikuwa na mgogoro ambao ulikuwepo kati ya mwekezaji wa kijiji cha nyuki pamoja na halmashauri ya serikali ya kijiji, ambapo ardhi ambao wanadai serikali ya kijiji ni ya kwao, ni mali halali ya familia ya Kiemi kutokea mwaka 1780. Imekuwa ikirithiwa kwa generation kama 8 na hata sasa bado sisi tunaitumia na tunayo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kwa hali iliyopo hapa ni migogoro tu ya kisiasa ambao baadhi ya watu wanaona kama kuna mazingira ya kisiasa hayajakaa vizuri. Na nitoe onyo kwamba viongozi wa kisiasa na utendaji wa serikali wasitumie kigezo cha mali za familia au kuleta migogoro kwenye familia kwa maana ya kujikusanyia umaarufu. Sisi kama familia Kiemi tunatoa tamko kwamba mtu yeyote hatakiwi kutumia eneo la familia Kiemi bila kibali chetu, na sisi tunaendelea kutumia eneo letu, na mtu yeyote mwenye mgogoro wote na familia Kiemi aende mahakamani, kwa sababu ardhi ile tayari ilishaamuliwa na mahakama mwaka 1998. Babu yangu Kiemi alipambana na majirani ambao tulikuwa na mgogoro nao kwenye lile lile eneo. Mwaka 1998 Mahakama Kuu ya Rufaa Dodoma ikaamua kuwa eneo hilo ni mali halali ya familia ya Kiemi. Juzi mkuu wa wilaya katika utatuzi wake ameona pia ni mali halali ya familia ya Kiemi. Alipokuja naibu waziri wa ardhi Geoffrey Pinda alisema hawezi kukanusha, hawezi kwenda tofauti na maamuzi ya Mheshimiwa DC. Kwa kifupi, mpaka dakika hii mnavyonihoji, ardhi ile ni mali halali ya familia ya Kiemi. Yeyote yule mwenye ushahidi wa kusema kwamba ile ardhi ni ya kwake aje achukue.